Okay.
Nazungumza na Norbert Hongoli, mmoja wa wachambuzi wa soka, lakini mara kadhaa pia tumekuwa tukizungumza naye na ziko taarifa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mkataba ambao tayari unaonekana kuwa umekamilika kati ya Simba dhidi ya mchezaji kutoka Ghana, Okrah. Ni miongoni mwa wachezaji wanatajwa kuwa nyota, lakini kwa kiasi kikubwa pia Norbert, naamini taarifa hizi umeziona na nimeziona pia kwenye mitandao ya kijamii ambako umeweka kwenye Instagram yako ya Norbert Hongoli kuhusiana na muda wowote huenda kijana huyu mwenye miaka 28 kutoka Ghana akawasili Tanzania ni kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za ndani ni kuwa Okrah yuko angani tayari kuja Tanzania. Norbert Hongoli, labda mtazamo wako, lile unalolifahamu, taarifa za ndani, umekuwa ni mtu ambaye kwa kikubwa na kuamini kwenye taarifa ambazo tunaanza nazo.
Yeah, of course, ni kweli uliozungumza. Kwanza klabu ya Simba imekuwa inahusishwa na Okrah ambaye ni mchezaji kutoka pale Ghana, na tunafahamu mmoja ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana kwenye ligi ya Ghana msimu huu, lakini pia akiwa na timu yake ya Bechem ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana. Na moja taarifa ambazo zilikuwepo tunafahamu, siku kadhaa zilizopita hivi karibuni, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba na baadhi ya viongozi walikuwa nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kukamilisha baadhi ya deals, kwa maana baadhi ya sajili ama kwa ajili ya kuweza kuwataka wachezaji fulani fulani. Na moja ya nchi ambazo walikwenda ni nchini Ghana. Kutoka kwenye vyanzo vyangu pia kama ambavyo nimezungumza, Ghana pia ni sehemu mojawapo ambayo walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kutaka kupata huduma ya Okrah. Na niseme kwamba Okrah tunafahamu ni kiungo na anakuja kuchukua nafasi ya mchezaji Rally Bwalya ambaye ameondoka siku za hivi karibuni kutumia katika klabu ile ya Amazulu pale Afrika Kusini. Kwa hiyo taarifa ambazo niko nazo hivi sasa, mchezaji huyo atatoka nchini Ghana atatua nchini Ethiopia pale Addis Ababa, lakini pia baada ya hapo atatua katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kukubali ama kusaini kila kitu, kwa sababu tayari mchezaji alikubali kuondoka kule na tayari aliaga kwenye mchezo wao wa mwisho. Kinachobakia ni kuangalia maslahi binafsi, na kwa asilimia kubwa hadi sasa maslahi binafsi ya Simba na mchezaji mwenyewe yanakwenda vizuri. Kwa hiyo muda wote tunaweza tukashuhudia kwamba Simba anaweza akamtangaza mchezaji huyo kutoka nchini Ghana.
Norbert, taarifa za Okrah inaonekana alikuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwa namna yake ya kucheza, baadhi ya clip, lakini hata video ambazo nimezitazama kwa macho yangu ni miongoni mwa wachezaji hatari na wazuri ambao wanafanya vizuri. Simba wanawezaje kupata wachezaji hawa? Hili linawezekanaje? Uongozi wa Simba umakini uko kiasi gani?
Kwa hivi siku za hivi karibuni unaweza kusema kwamba uongozi wa Simba umekuwa na scout nzuri, ama umekuwa unashirikiana na baadhi ya watu ambao wamekuwa na wachezaji wazuri. Mfano mzuri binafsi hata ukiangalia alivyokuja huyu kocha Zoran, kuna moja ya wakala kutoka pale nchini Misri huwa anazungumza naye somebody Khalid Suleiman.
Aliyemleta Darosa hapa.
Yes, alimleta Darosa, lakini pia yuko na kina Sako, yuko na kina Kanoute na sasa hivi kamleta pia Zoran. Aliniambia kwamba wao wanafanya kazi, kwa maana ikitokea deal lolote wao wana connection kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuzungumza na viongozi wa klabu ya Simba. Kwa maana Simba na wenyewe wamekuwa wanaamini wale watu ambao wanafanyaje, wanapelekea wachezaji. Na ukiangalia kwa siku za hivi karibuni Simba Sports Club imekuwa na wachezaji ambao watu wengi tulikuwa tuwafahamu, lakini wanakuja kufahamika ndani ya klabu ya Simba. Hii kwa nini? Kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wanapata, lakini pia urahisi wa kuja kujiunga na klabu yenyewe, lakini pia kuperform. Kwa nini kuperform? Kwa maana ya michuano wanayoshiriki mara kadhaa wamekuwa na records nzuri. Kwa hiyo hiyo imekuwa inawavutia wachezaji wengi zaidi, imekuwa inawavutia mawakala wengi zaidi kufanya kazi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio maana ukiangalia Simba kwa siku za hivi karibuni wanaweza kupata wachezaji ambao kwanza ni wazuri, lakini pia age yao inaweza kuwa ndogo na wakaiofa klabu kwa muda mrefu, na ndicho ambacho kinatokea kwa Okrah ambaye tunafahamu kwenye timu yake ya pale nchini Ghana alikuwa ni muhimili mkubwa sana, alikuwa ni muhimili mkubwa sana. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba ni saini nzuri Simba wakitangaza, ni saini nzuri kama itafanikiwa kwa asilimia zote, lakini naamini klabu ya Simba imekuwa na jicho kubwa sana. Kuna siku nilikuwa naongea na Mwarami Ng'ambi akaniambia kwamba bahati mbaya sana Tanzania tumekuwa tunatupa macho kwa wale watu ambao pengine wamefunga magoli au wanapiga chenga sana, lakini kuna timu ambazo zinacheza nazo unaona kuna wachezaji ambao wako wanafanya vizuri. Akitolea mfano timu ile ya US Gendarmerie pale nchini Niger. Watu wengi tulimtaja kama Adebayor ndo mchezaji ambaye hatari zaidi, lakini yeye akakwambia kuna wachezaji wengine ambao na wenyewe waliona ni hatari zaidi kuliko hata pengine huyo Adebayo, kwa sababu yeye amekuwa anatoa matokeo ya mwisho kwa maana kufunga magoli. Lakini pia sio kwa huyo tu, hivi karibuni nilikuwa nasikia pia tetesi kuhusiana na mchezaji Bobos kutoka hapa nchini Uganda. Watu wengi hawamfahamu, lakini ukija kumfuatilia mchezaji unaona ni mchezaji ambaye mwenye potential na anaweza akaisaidia klabu. Kwa hiyo ufanyaji vizuri wa klabu ya Simba, lakini pia mashirikiano ambayo klabu ya Simba imekuwa nayo na mawakala ndio imekuwa inasaidia, kwa sababu Simba sasa hivi anafanya kazi na mawakala ama na wale watu wanaotafuta wachezaji, wanaomiliki wachezaji, labda pengine makocha barani Afrika, na inaweza kawa ni rahisi zaidi kwa upande wao kuweza kupata mahitaji ambayo wanakuwa wanataka sokoni.
Norbert, tumekuwa tukizungumza off record masuala mengi. Simba ina tatizo katika eneo gani? Kwa maana ukiangalia katika msimu huu unamalizika, Simba wana makombe yote wameyakosa. Wamekosa ngao ya jamii, wamelikosa kombe la FA ambalo wamelichukua Young Africans. Young Africans wanafanikiwa kuchukua kombe la ligi kuu ambalo Simba na ndio walikuwa wakilishikilia rekodi kwa misimu ni kitu gani hasa ambacho, ni eneo gani katika uwanja, ni eneo gani katika pitch, ni eneo gani katika mfumo Simba wanakosa ama wana mapungufu na kufanya marekebisho? Ni taarifa kuhusiana na Akpan, miongoni mwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa ameshasajiliwa kwa ajili ya kuja kuondoa ama kumuondoa Lwanga. Sasa ni eneo gani ambalo Simba atakuwa kuongeza nguvu zaidi?
Ya Simba nadhani inahitaji kwanza kufanya reshuffle kubwa, na wakifanya reshuffle lazima wafanye squad harmony kuweza kulipia kuziba yale mapengo ambayo yalikuwepo. Of course hadi sasa tumesikia Serge Wawa hayuko, Rally Bwalya hayuko, pamoja na Bernard Morrison hayupo. Maana yake nini? Hizo nafasi inatakiwa watu wazibe hizo nafasi, ndio. Lakini moja changamoto ambayo Simba ilikuwa inakutana nayo msimu huu kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, ukiangalia kwa asilimia kubwa Simba alikuwa na struggle sana. Imekosekana Clatous Chama, watu wengi walimtegemea Rally Bwalya, lakini hakuofa kile kitu ambacho pengine watu wengi walikitegemea kutoka kwake. Lakini pia ukiachana na hiyo, eneo la defense, unaona walikuwa ametumika zaidi sana Joash Onyango pamoja na Henock Inonga, ambapo ilikuwa kuna muda changamoto wanapata mchoko, fatigue. Ukiangalia kwenye eneo la winga pia wanahitaji watu ambao tayari ni experience. Binafsi yangu kwa Simba wana nafasi tano zisizopungua sita kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho, hasa wachezaji wa kimataifa. Hapa ndo nadhani kuna ni eneo muhimu sana kwenye eneo la ushambuliaji. Msimu huu kwa bahati mbaya washambuliaji wa Simba walikuwa na msimu mbaya sana, hawakuwa na msimu mzuri. Mtu kama Chris Mugalu kukosa bao kwenye NBC Premier League na mtu ambaye alikuwa alifunga magoli 15 msimu uliopita, si namba nzuri kwa upande wake. Lakini pia John Raphael Bocco hakuwa na mwenendo mzuri. Meddie Kagere ndo hivyo, hajafikia hata nusu, I mean, amefikia nusu ya magoli aliyofunga pengine msimu uliopita. Kwa klabu kama ya Simba, timu kubwa, haina mshambuliaji ambaye amefunga magoli zaidi ya 10 msimu huu. Unaona ni kitu cha ajabu. Miaka yote Simba za kaa dhaifu ile hali, lakini kwenye eneo la scoring unaona kuna watu ambao wanaweza kaapia goli 9, goli 10, 11 na kuendelea. Lakini msimu huu top scorer na goli 8, anafuata goli 7, ndo anafuata hapo na wengine kushuka. Kwa hiyo unaona eneo gani ambalo Simba pengine lilikuwa lina mahitaji makubwa zaidi hasa katika eneo la ushambuliaji. Na si washambuliaji. Je, washambuliaji wanaokuja ni washambuliaji wa aina gani? Kwa sababu Simba amekuwa na washambuliaji wazuri na washambuliaji kila aina, lakini washambuliaji wanaokuja wanatakiwa kuwa zaidi ya wale ambao wapo. Kwa hiyo binafsi maeneo ambayo muhimu naona kwa Simba kuweza kufanya marekebisho, kwanza lazima wapate angalau watu wawili kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia eneo la kiungo cha ukabaji na cha ushambuliaji watu wawili, lakini pia winga wanahitaji kupata winga moja, lakini pamoja na beki kwa maana ya fullback ya kushoto na ya kulia, kwa sababu Kapombe na Mohamed Hussein ni wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu. Ukiangalia walikuwa hawana mbadala wao. Gadiel Michael Mbaga of course amekuwa ni mchezaji mzuri, lakini ukiangalia pale anapata nafasi alikuwa fit 100%, kama ambavyo anafanya pengine Mohamed Hussein. Angalia upande ule wa Shomari Kapombe alikuwa sometimes anacheza Israel Mwenda, lakini pia Jimson Mwanuke tumeona hapo mwisho. Unaona ni maeneo ambayo kama klabu ya Simba inatakiwa kufanya marekebisho. Lakini pia eneo jingine kwa klabu ya Simba nadhani wanapaswa kufanya marekebisho ni katika eneo la kiungo nimeshalizungumza. Yes, ni kupata watu defense line pale katikati, anahitajika mbadala wa Serge Pascal Wawa ili kuweza kuongeza nguvu zaidi ya Joash Onyango pamoja na Henock Inonga ambao tumeona msimu huu ametuonyesha kile ambacho walichokuwa nacho. Lakini pia binafsi yangu kitu kingine ambacho Simba anapotakiwa kufanya ni kuboresha benchi la ufundi iliyo bora zaidi. Benchi la ufundi iliyo bora zaidi kwa maana ya tumeona ametoka mwalimu wa magolikipa amekwenda pale Afrika Kusini, kwenye klabu ya Orlando, lakini pia kocha mkuu tayari ameshatangazwa Zoran. Kuna kocha wanabidi wapate kocha magolikipa, lakini pia kocha wa viungo. Binafsi yangu sikuona kama Simba wachezaji wao walikuwa fiti sana msimu huu, hata kama ametumika kwa muda mrefu, lakini unaona performance waliokuwa wanafika Simba ama level fitness ya wachezaji wa Simba kidogo ilikuwa changamoto. Kwa hiyo lazima apate pia mwalimu mwingine ambaye anaweza akaja kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo la kocha wa viungo. Tunaona aliondoka Adel Zrane, wachezaji wengi walikuwa fiti, lakini msimu kidogo injuries zimekuwa nyingi sana. Kuna baadhi ya wachezaji tumekosa kwa muda mrefu, Chris Mugalu, Jonas Mkude, kina Nyoni Erasto, Clatous Chama, unaona ni kwa muda mrefu Israel Mwenda, Shomari Kapombe amekuwa anapata injuries. Unaona namna gani ambavyo pia katika eneo la kocha wa viungo limekuwa na changamoto. Kwa hiyo binafsi yangu niseme kwamba ni maeneo muhimu ambayo klabu ya Simba wanapaswa kuboresha na usajili wao. Naona kwenye wachezaji wasiozidi 8 inaweza katosha na kuongeza nguvu zaidi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bana, ni kushukuru sana Norbert Hongoli, na kwa kiasi kikubwa tumezungumza mengi. Nitakutafuta wakati mwingine kwa jingine, lakini hili la Okra, hadi kwa taarifa zangu za ndani ni kwamba yuko njiani na huenda akatangazwa muda wote. Nashukuru kwa udhibitisho wa kile ambacho umekiandika, lakini kile ambacho umekisema kwa marekebisho yale uliyozungumza kwa faida kubwa ya watazamaji na wafuatiliaji.
Shukran sana Kelvin Nova.